Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka uliofanyika katika shule ya Mtakatifu Elizabeth Lunao, mwakilishi wa wadi hiyo alielezea kuwa miradi mingi ya maendeleo imekwama kutokana na ukosefu wa fedha za kutosha. Alitoa wito kwa serikali kuu kuangazia upya namna rasilimali zinavyogawiwa katika kaunti ili kuhakikisha usawa na ufanisi wa maendeleo.
Tumemaliza bajeti. Mimi nimekuwa katika kitengo ya kutengeneza bajeti ya kaunti mwaka huu. Tumepewa shilingi karibu bilioni 15. Lakini shida kubwa kwamba serikali pia inataka ione ushuru ambao sisi tunatosha katika kaunti ndio watuongezee pesa nyingine. Sasa wao watatupatia bilioni 11 na wametuambia tutafute bilioni 14. Hiyo ndio changamoto, lakini hizo pesa mimi nimeizitengea katika miradi katika sehemu hii.
Kwa upande wake, meneja wa mfuko wa maendeleo ya maeneo bunge CDF wa eneo la Bumula alisema kuwa juhudi zinaendelea za kuboresha miundombinu ya shule hiyo ili iweze kuendana na mahitaji ya mtaala mpya wa CBC. Alifafanua kuwa tayari wameanza kujenga madarasa yaliyo na maabara, vifaa vya tehama na majengo mengine ya kujifunzia.
Kama ni shule lazima iko na STEM, lazima tutafute laboratory na tujue ni laboratory gani. Kama ni shule, siku hizi tunasema lazima wanafunzi wakuwe computer literate. Tunataka kuinvest kwa maneno ya computer. Sasa hiyo mimi kama constituency manager nitakuja hapa nikae na principal, tuanze kupanga, tujue ni wapi tuna invest ndio shule yetu iweze kusupport wanafunzi wetu vizuri.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ambayo kwa sasa inajengwa bweni, alimshukuru gavana wa kaunti ya Bungoma kwa msaada wa kifedha katika kufanikisha ujenzi huo. Alieleza kuwa kukamilika kwa bweni hilo kutapunguza matatizo ya makazi kwa wanafunzi.
We expected the guest of honor as our governor, and unfortunately he didn't turn up. He sent a representative who gave us some donation and promised to complete the dormitory. Indeed, he had started the dormitory for the girls. It has reached the lintel, so we hope with time he will complete it, and as he has promised. The second person we expected was our area MP. He has been so supportive to us, so we hope he has planned to come, to join us, so I can complete the two classes he started. He had also promised us a bus, and we are very sure we are going to get it come next year.
Aidha, wadau wa elimu walitoa wito kwa serikali kuweka mikakati thabiti ya kuimarisha elimu katika maeneo ya mashinani kwa kutenga bajeti ya kutosha na kuhakikisha utekelezaji wa mfumo wa CBC unatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nanjala.